E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na video mbalimbali kama nilivyokuambia kwamba nimeona nikusogezee video hizi za wasanii hawa Diamond, Zuchu walipokuwa kule Mbeya siku ya leo walipokuwa wakifanya mazoezi, japo amesharudi wengine, Diamond Platnumz amesharudi, Zuchu kasharudi. So hapa bwana ilikuwa ni Diamond na Rayvanny wakipiga story hapa, na hapa WCB Wasafi wameposti na kusema when Diamond and Rayvanny meet, alafu Mbeya hapa Tulia Ackson Marathon, kwa sababu kwamba hapo Diamond Platnumz kamwambia oya Rayvanny, ndoa ngumu, uone mimi mpaka leo sijawahi kuoa. Oh, achana na wanawake wewe, chape ilale tu. Eti huo ndo ushauri ambao huyu hapa anahisi Rayvanny alikuwa akiambiwa na Diamond. Na huyu akaja akasema Rayvanny alisema akufumaniwa mtu wa kwanza, kwamba Rayvanny alisema akufumaniwa mtu wa kwanza kumpigia simu ni Diamond. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema sasa Diamond amuulize jamaa analala wapi siku hizi. Rayvanny alisapoti Harmonize kuroga ngoma za Diamond, mwishowe Harmonize akaroga ngoma zake pia. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo sasa ni mwendo wa matusi ya vijana tu, kama vile kwa sasa kwamba Mondi huo kwamba Mondi huo mwena, sijui hapa ameandika Kiruga, ana lulu umenawili Zuchu una nyota naye. Huyu akaja sasa pia kwamba mchango wa Ibra bado unaendelea jamani, tusisahau hilo. Huyu akaja akasema najua haiwahusu ila mwenzenu jana nimenunua kiwanja. Anasema kwamba mimi hicho kifua cha Diamond Platnumz hata asipo ninyandua nilale tu kifuani kwake jamani. Nani kagundua huyu Tulia ni ana pesa? Anasema kwamba huwezi kumuita Simba na Wasafi yake hivi hivi bwana.